Sawa, tumeishi vizuri, hujaishi vizuri, mimi sijui hilo. Mimi ndo maamuzi yangu na hapa ni kwangu. Mimi ndo nimeamua hivyo. Naomba uende.
Nimeshakuelezea matatizo yangu yote mdogo wangu. Na sisi ni wawili tu tuliobaki. Kwa unanifanyia hivi?
Nalijua hilo kama tumebaki sisi wawili, lakini mimi kama mimi nimechoka kukaa na wewe hapa.
Mdogo wangu, lakini mimi nitaenda wapi?
Unanielewa lakini ninachokiongea? Hivi unakielewa ninachokiongea? Hebu naomba unielewe. Wewe ndio kuja nao? Wewe ndio kuja nao? Huo ndio mzigo uliokuja nao. Naomba uchukue mzigo wako uende unapoenda.
Mdogo wangu mimi
Sihitaji kuishi na wewe, nenda unapoenda.
mdogo wangu nakuomba jamani. Mimi nitaenda wapi mdogo wangu?
Sitaki, chukua mzigo wako.
Kiberenge, usinifanyie hivyo dada yako. Mimi nitaenda wapi? Nishakueleza matatizo yangu.
Naomba unielewe, nimeshasema nimechoka kuishi na wewe, sihitaji kuishi na wewe hapa. Naomba unielewe. Na kuomba
Nakuomba mdogo wangu, mimi nitaenda wapi jamani?
nyanyuka, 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 sihitaji chochote, nimeshachoka kuishi na wewe, nimeshakwambia nimechoka.
Kiberenge mdogo wangu.
Sihitaji kuishi na wewe, hebu nyanyuka.
Kiberenge, mbona unanifanyia hivyo dada yako lakini?
Chukua viatu vyako.
Kiberenge nakuomba.
Nenda, si nishakwambia.
Kiberenge nakuomba.
Nakuomba samahani sana.
Kiberenge nitaenda wapi?
Nilipoishi naye hapo panatosha, pameishia hapo. Naomba chukua vitu vyako uondoke. Vaa, nenda baba, sihitaji kuishi na wewe. Nenda. Naomba uende.
Basi
Naomba uende.
Kiberenge.
Haya. Sihitaji kuishi na wewe, nenda zako. Kwani tunalazimishana vitu gani? Mimi ndo mwenye nyumba na mimi nyumba ni ya kwangu, sasa kukaa na wewe. Biashara bye.
Kiberenge. Kiberenge.
Na nikitoka sikukute hapo. Nimesema
Jamani.
Haya vitunguu, nyanya, ngogwe. Haya vitunguu, nyanya, ngogwe, viazi vitamu. Tajere wenyewe, nyanya, vitunguu, ngogwe, viazi vitamu.
Nyanya.
Ehe.
Ha?
Mobi,
Mpaka huku.
hivi ninavyokuambia Mobi, nyumbani umeacha matatizo makubwa sana tangu utoroke. Yaani imekuwa kama Mungu kukutana mimi na wewe.
Haya.
Mobi, hivi ninavyokuambia hapa, mama yako kijijini amefukuzwa, baba yako pia kijijini amefukuzwa. Sasa hivi ninavyokuambia baba yako yuko porini. Ndio.
Kwa sababu gani?
Sababu ni wewe Mobi kutoroka. Mobi, wewe ndio sababu ya kutoroka, ndio maana baba yako akafukuzwa, mama yako akafukuzwa kijijini. Yaani tena hivi ninavyokuambia Mobi, leta kupimia haraka haraka niondoke.
Kuna matatizo makubwa sana kwa ajili yangu jamani.
Mobi, yote hayo umeyataka wewe. Hongera.
Alokwambia Mobi.
Sawa, nitajitahidi.
Mobi.
Mbona lia?
Sasa hivi unavyoendelea.
Sasa hivi hapa
Basi utapona mzee wangu. Utapona.
Wewe mzee Ngoma? Vipi? Mzee Ngoma, mbona baba una mabalaa wewe?
Nilikuwa napika kaugali kadogo tu hapa.
Mbona una mambo ya hatari mzee Ngoma?